Haya, hii ni Karata Mbili ya Dodoma TV ambayo sasa hivi unaitazama, na asante kwa kila mmoja pia ambaye sasa hivi anatazama show popote pale ambapo upo, so umetisha kinoma noma. Nikwambia nikirudi hapa inakuwa ni ile time ya face to face, kwa maana ya kwamba yule mgeni pia ambaye niko naye kupitia hapa Karata Mbili ya Dodoma TV. Guess what? Guess who? Leo nipo na Agustino Milenga ambaye yeye amekuwa akifanya gospel hapa hapa Dodoma, so harakati zimekuwa zikisonga na tunafahamu kwamba kupitia Karata Mbili ni sehemu pekee pia ambapo tunapata nafasi pia kuweza kupiga story na watu tofauti tofauti pia ambao wapo kwenye sanaa na vitu kama hivyo. So leo ni time yake na tutapiga naye story hapa. Agustino, karibu sana kaka.
Asante sana.
Mambo yanaendaje? Poa sana kaka.
Asante, Mungu mwema.
Hawa ya mambo watu wa gospel hamnaga.
Hapana.
Ni kesi labda haya mambo ya dana watu wa gospel nyinyi hamnaga kabisa nyinyi pia.
Ni salamu tu kama salamu nyingine.
Au sio? Karibu sana.
Asante sana.
Hivi ni mara yako ya kwanza kupitia Dodoma TV eh?
Ya, ndio kitu kwanza.
Karibu, unajisikiaje?
Nisikia amani sana.
Au sio?
Ndio brother.
Mbona hatuonani mjini hapa au harakati zimekuwa nyingi sana?
Harakati zipo nyingi kwa sababu ukiachana na uimbaji, mimi ni muuguzi. Kwa hiyo sasa mara nyingi sana muda mwingi nakuwa nipo kazini. Ya, muda mwingi nakuwa nipo kazini, kwa ndio maana unaona muda mwingi sana niko busy busy sana kazi.
Yeah. Na nilikuwa najaribu kuwaza hapo, kwa mfano kama ambavyo unasema kwamba uko busy nini, harakati zimekuwa nyingi sana.
Naam.
Unapata wapi muda wa kuingia studio kwenda kuandika and then sijui muda kwenda kurekodi video na vitu kama hivyo? Hiyo time ipo kweli?
Yaani kwa muda uko fixed sana, ila mara nyingi huwa usiku. Yaani nikishapataga time labda nimetoka saa 12. Sasa night ile ndio mara nyingi natumia sana, unakuta labda studio naenda saa 3 maybe hadi saa 6 saa 7. Ya, na ikishafika labda time ya video huwa labda naomba ruhusa mara moja, maybe kwa inaweza ikawa ni siku 2 au moja tunakamilisha.
Oh, yeah.
Na
Okay. Lakini cha msingi vitu viweze kwenda nini na kila kitu kiweze kuonekana, au sio?
ya vitu vingine kabisa.
Noma sana. Nilikuwa najaribu kucheki baadhi ya kazi zako pia kwenye YouTube, naona baadhi pia zimeendaenda, lakini kuna zingine hivyo.
Na
Kuna ngoma kama tatu hivi ambazo zimepiga watazamaji zaidi ya 1000, au sio? Kwa mfano kuna ile Jehova, alafu kuna bado nadhani nawe pia at least na nyingine sikumbuki vizuri.
naam. Na nyingine umebadili.
Ehe. Hizo ni miongoni mwa kazi pia ambazo zimekuwa na watazamaji wengi, yani zimevuka kwenye 1000. Nini kimesaidia hivyo?
Kwa upande wa ya kwanza kabisa ilikuwa ni Jehova ambayo sijatoleaga video. Ilikuwa ni wimbo wangu wa kwanza ambao watu walikuwa wanasubiri kwa hamu sana, kwa sababu asilimia kubwa watu walikuwa wanajua naimba, lakini hawajawahi kuona nimeenda studio kabisa, nimetoa wimbo. Kwa hiyo asilimia kubwa watu walikuwa wanasubiri sana kwa hamu sana, yani hivyo nikafanikiwa kutoa audio ya Jehova. Then baada ya hapo inakuja ile bado nakutafuta. Nilitoa audio na video. Video nilipataga mseme ni kama sponsor. Yaani alisikia tu wimbo wangu sehemu napigwa, akanitafuta, akaniambia naomba ni shoot video ile ule wimbo wako, naomba ni shoot video. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akashoot. Kwa hiyo pia na ndio mara ya kwanza ambao watu wanaona video yangu, kidogo mapokezi pia yalikuwa ni mazuri. Na wao mwingine pia nilipata favor kwa producer Eco Touch.
Hey, Iko Touch.
Ya, Eco Touch ni sana nafanya sana na yule ndo amenisaidia.
Na Iko Touch anafanya sana gospel.
Kuna baadhi ya nyimbo hivi nimefanya sana kwake. Producer mwingine ambaye nimemtumiaga ni iTune. Na kwa asilimia kubwa watu walikuwa na shauku sana kuona anafanya hicho kitu na record audio na shoot video, na ndio maana wakawa sana naziangalia sana.
Oh, yeah. Unaonaje kwa upande wako binafsi namna ambavyo umekuwa ukifanya vitu vyako, harakati zako, inakuridhisha labda at least hata kwa 70% hivi mpaka 80% kuona kwamba hichi ambacho nakifanya at least kuna result ambayo mimi nimekuwa nikipata kutokana na kile ambacho mimi binafsi nimewekeza?
Yeah, of course naridhika, na ukiangalia kuanzia mwanzo naanza hadi sasa nimepiga hatua, kwa sababu mwanzo nilianza hata first day wakati naenda studio nilikuwa pia na uoga, yani nilikuwa naogopa, yani najua kuimba wimbo umetungwa huko vizuri tayari kila kitu, lakini ili sasa kwenda kuwasilisha ule wimbo pale ni producer yuko hapo mbele, yani kuna kauoga ambao kalikuwa kanatokea hata mwenyewe sielewi kalikuwa kanatokea hapo, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kuendelea basi nikawa napata experience Pia nimejitahidi kutafuta baadhi ya wasanii waamini waimbaji wa nyimbo za Injili, wengine ambao wana majina tuseme ambao wanajulikana zaidi, kwa mfano akina Kibonge wa Yesu and so na wengine wengine. Kwa hiyo nimejitahidi kuwasiliana nao, at least nimekaa nao, wanajaribu kidogo, wanakupa maneno mawili matatu kwamba na wengine tulianza hivi hivi kama wewe nini, kwa hiyo at least kidogo napata experience. Hata sasa hivi ikitokea chochote nakuwa naweza, lakini nikiambia tu utaenda kuperform labda kanisani au kwenye tamasha, niko naweza kabisa vizuri, au nikiambiwa twende studio this time, kwa hiyo nakuwa najua tayari niko na experience tofauti na mwanzo. Kwa hiyo nikisema kuanzia mwanzo hadi hapa nilipo nimepiga hatua na experience inazidi kugain.
Yeah. Yeah, sasa hivi kumekuwepo na maoni tofauti tofauti pia. Kutokana na namna ambavyo watu wamekuwa wakiona muziki, kwa mfano kwenye upande wa huduma, watu ambao wamekuwa wakifanya gospel.
Naam.
Kuna namna fulani hivi, kuna baadhi ya wasanii kama wana twist hivi nyimbo zao ambazo wamekuwa wakizifanya, wana twist kama wanakuja kwenye masuala ya ujana sana. Lakini maoni ya watu tofauti tofauti wanasema kwamba lengo la kufanya hivi ni kuwavuta hata vijana wengine pia ambao pengine ni kama kuna namna fulani hivi wamejitenga na Mwenyezi Mungu. Na wao pia waweze.
Kabisa.
Unakubaliana na hicho ambacho kimekuwa kikifanyika kwamba kama uta twist hivi inaweza ikasaidia pia kuwavuta vijana wengine ambao wao hawataki hata kusikia kabisa neno la Mwenyezi
Hiyo hapo ni kweli, na mimi naweza nikasema ni mmoja wa, yaani ni shuhuda wa hiyo kitu, kwa sababu mwanzoni kabisa mimi nilikuwa napenda tuseme nyimbo za dunia na ambazo nilikuwa napenda sana na ndio nilikuwa naimba sana, lakini nilikutana na baba, ni kati ya watu ambao walijitahidi sana kunibadilisha. Baba, mama walikuwa hawapendi sana huko, lakini alichokuwa ananiambia baba, mbona kuna imba gospel, lakini sasa kipindi hicho miaka ya nyuma akilini mwangu mimi yani ilikuwa inakuja ni kwamba kuimba gospel, kwa hiyo nilikuwa naimba kama Bahati Bukuku na Mwaitege.
Mungu.
Kwa hiyo yani nilikuwa nafikiria design ile pale bwana, hapana.
Hey!
Lakini anakuja kunionyesha wakina Goodluck kipindi hicho, labda Goodluck anatoa ipo siku, nakuja kunionyesha. Sasa tunakaa hivi nyumbani, anasema mbona huyo hapo vijana wenzako kabisa hawa hapa wanaimba kabisa hivi. Kwa hiyo sasa nakaa naangalia, inawezekana kabisa, yani at least ni tuseme kwamba mifumo hiyo hapo ambayo imekuja sasa hivi kidogo inafanya hata vijana wengi wapende gospel kuimba. Yani mwanzoni ilikuwa ni changamoto sana. Mtu akiangalia kwa design ambazo zile za zamani anakuwa anasema tu uimbaji ni kama wakina tuseme Malkia Rose Muhando, mtu ndo anafikiria kama zile ile ni bebe ndo anajua ni gospel sasa.
Ah, ni go.
Sasa at least sasa hivi yani baada ya kuwapata watu ambao kidogo tuseme wakina Goodluck, kina Paul Clement, kina Joel, wamebadilisha sana. Hata vijana ukiangalia asilimia kubwa sasa hivi vijana wanakuwa wanapenda sana gospel.
Yeah, sure.
Yani wanapenda sana na wanaimba.
Ni kwa sababu hiyo ya kutwist.
Na hiyo yote ni kwa sababu tu mambo kidogo yamebadilika. Na mwanzo ilikuwa inaonekana yani mwimbaji gospel lazima akae yani kuna namna fulani ya kirokoroko, yani hata akivaa nguo nzuri sana ataanza kuonekana kwamba sijui ni kijana fulani wa mataifa nini, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda pamoja na utandawazi na nini, watu tunakuja kugundua kwamba kupendeza pia ni kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo sio kama kupendeza wapendeze tu watu ambao wanaimba nyimbo zingine huku, na sisi pia tunaweza kupendeza na hamna shida yoyote.
Yeah. Na vitu vikaenda sawa kama inavyotakiwa.
Ya kabisa.
So wewe katika kazi zako pia umelifanya hivyo ili kuhakikisha kwamba yaani unawachukua vijana nao pia wanakuja huku huku ili vitu viweze kwenda kama ambavyo sasa hivi tunataka, ili tuweze kupata pia na kundi lile la wale watu ambao kwa namna moja ama nyingine tunawakosa kwa sababu wanaamini kwamba bana hii
Ya, kwa asilimia kubwa ukiangalia nyimbo zangu, mfuatano wa nyimbo zangu, yani nimeenda huko huko. Hata mtu akijaribu kusikiliza nyimbo zangu ataona. Kwa mfano nichukulie mfano Bado Nakutafuta. Nimeimba Bado Nakutafuta, wimbo wenyewe unazungumzia kwamba yani kabla ya hapo, yani kabla sikumjua, kabla yani wakati nilikuwa simjui Mungu, nilikuwa nafanya mambo ya ajabu ya ajabu, nini, nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa nini, wanawake sana nini, lakini baada ya kumjua Mungu sasa mambo yakawa tu yako vizuri. Na mtu akiangalia video anaona kwamba sio kama ndo yani kwamba nimechange, kwamba maisha yangu sasa yamekuwa yani ni tofauti kabisa. Ni vile tu kujitahidi kuacha tu vile vitu ambavyo Mungu hapendi na kufuata njia zake.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa tu uko vizuri tu.
Oh yeah.
Na ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe uachane na huko kwenye upande wa muziki wa kidunia uje huko? Mpaka ukasema kama basi sasa hivi hebu ngoja nimtumikie Mwenyezi Mungu, hebu nifanye huduma sasa hivi.
Yaani
Niachane na haya masuala ya yo yo yo.
kwanza yani naweza kusema kwamba wazazi pia ni sababu namba moja. Sababu namba moja naweza nikasema ni wazazi, lakini pia mimi mwenyewe nilifikiria, nilichukua muda mrefu sana. Niliwaza, nikafikiria, nikaona of course kuna muda kweli unaimba lakini mwenyewe hata amani unakosa. Kwa hiyo nikasema hapana, this one hapana. Bora tu ni nani, kwa sababu nimeimbaga sana Olevo nimeimba na watu wakawa wamenijua wengi sana Olevo, nikaendaga advance form 5 na 6. Nikawa naimba lakini advance tu hapo katikati ndo nilipoachia. Nikasema hapana, hiyo hapo hapana. Hata wakati ambao nimeswitch sasa, nasema nimeswitch kutoka huko naenda gospel, pia wengine hawakuamini kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa naambia yani Jux, Jux, yani masuala haya, yani mtu akisikia tu hapa anajua yani anaimba kama Jux, anaimba. Kwa hiyo ilikuwa yani asilimia kubwa watu walikuwa wanaamini hivyo kwamba jamaa huyu hawezi akabadilika, lakini mwisho wa siku basi iliwezekana, nikafanikiwa, nikamove, nikatoka, nikaanza kuimba.
Inawezekana. Na kwa mfano sasa hivi najua una baadhi ya washikaji pia ambao wanafanya aina ya muziki. Kwa mfano Mbanganemu unafanya naye kazi sehemu moja.
Naam.
Na Mbanganemu naye yupo upande huo, au sio? Yeye ni rapper kabisa nini. Stori zenu zinakuwaje? Wewe upo kwenye upande wa gospel, afu yeye pia yupo kwenye upande wa muziki wa kidunia. Stori zenu zinakuwa ni zipi? Nini wewe mnazungumza na wewe mnapeana ushauri kuhusiana na masuala ya muziki?
Yaani kati ya watu ambao wanakuwa ni wabishi sana ni Mbanganemu. Mbanganemu ni mbishi, alafu pia yeye muziki wake anaofanya tuseme ni rap fulani hivi, yaani ni tofauti na rap ambazo wengine wanafanya, labda rap hizi sijui wengine wanaelezea sijui mapenzi, kusifia wanawake.
Yeah, yes, sure.
Yeye rap zake huwaga ni tofauti. Yeye ukimsikiliza rap zake yeye huwa anaelezea kuhusu Afrika na nini.
Yes.
Kwa hiyo mara chache sana, kwa mfano alikutwaga na tukio, alipataga ajali kuna kipindi fulani, ndo akawaga amekuja akaimbaga wimbo ambao wa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna time pia Mbanganemu anaweza kaongea naye akakubali kabisa, yani yeye anaamini kabisa sawa Mungu yupo, lakini mkimwambia kuhusu kuimba gospel yani kuna namna anaona iko sawa. Story pia tunapiga za aina tofauti tofauti mara nyingi sana. Kwa mfano tushai kuimba wimbo ambao ni wa dispensary pale, tulikuwa tunazungumzia hapo dispensary kuhusu ya wagonjwa matibabu nini, wakitaka waje dispensary pale.
Yeah, sure. Oh, yeah.
Yani kwa hiyo mara nyingi tunapiga story za aina tofauti tofauti.
Video yako mpya inaitwaje? Imetoka kama wiki 3 hivi zilizopita.
Ya, nakuamini.
Inaitwaje? Nakuamini. Ni nini unazungumza?
Nakuamini kwanza ni wimbo ambao nilitoa wakati nilikuwa napitia vitu vingi. Yaani nilikuwa napitia vitu vingi vigumu vigumu. Sasa hili ndio ilinisababishia nikaingia studio, studio niliyotumia ni kwa iTunes. Yeah, niliingia studio nikaandikaga kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho yaani nikiangalia maisha kidogo yamekuwa magumu kwangu, yaani nini mambo mengi, lakini nilitoa as kwamba pamoja na hayo yote ambayo nayapitia, lakini anamwamini Mungu, ipo siku atatenda.
Yeah. Shida ilikuwa ni nini hasa?
Shida
Hadi kupitia kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa unapitia maisha magumu ambayo mpaka yamesababisha pengine wimbo.
kwa sababu cha kwanza ilikuwa ni ada. Nimesoma St. John's. Nimesoma St. John's pale uuguzi. Kwa hiyo wakati ambao mimi natunga wimbo nilikuwa niko mwaka wa mwisho. Na ndio kipindi ambacho yani nilikuwa naelekea mwishoni, afu nikiangalia sasa mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa na kuelekea sasa naenda kusitisha masomo. Alafu ndio kipindi cha mwisho nimestruggle huku kote, wazazi wamepambana, mwishoni naona kabisa naelekea kufeli. Lakini nashukuru Mungu nilisaidiwaga na mtu ambaye tuseme sikuwa namfahamu. Alinisaidiaga hadi mwisho wa siku nikawezaga kulipa ada kila kitu nini. Kwa hiyo kipindi ambacho kile napitia magumu magumu na nini kwenye maisha na nini, especially ada ndio ilikuwa inanisumbua sana, ndio nikaga nimeandika huo wimbo.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa. Zungumza na ile sasa hivi hapa ambaye anakutazama and then tumalize kabisa hapa, tuende tukacheki wimbo wetu and then sisi tusepe moja kwa moja. Nini ambacho namwambia kwa yule ambaye anakutazama kupitia Kata Mbili?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shalom, shalom. Kwa majina anaitwa Agustino Agnel Mwilenga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa sasa nipo Dodoma, ila nyumbani kabisa ni Morogoro, wilaya ya Malinyi.
Moro hiyo.
Ya Morogoro huko wilaya.
Yes. Lakini tunajitafuta Dodoma.
Naam.
Hey.
Niko hapa mbele yako. Mimi kama kijana naomba support yako. Bado kuna mambo mengi, kuna nyimbo nyingi, kuna video nyingi zinakuja na nina mambo mengi sana ya kufanya. Nahitaji tu support yako, naamini kwa support yako nitaweza kufanikisha mambo mengi zaidi.
Oh yeah.
Nashukuru.
Agusumi, nashukuru sana kwa kuja, na sisi tutazungumza tena na tena na tena, na hapa ni nyumbani.
Amin.
Anytime ukiwa na video nyingine ifikisha hapa ni nyumbani, au sio?
Amin.
Bwana, mimi nasema asante kwa kuitazama Karata Mbili ya Dodoma TV, kuanzia pale mwanzo mpaka time hii hapa, lakini pia S/O kwake Director Noah Patrick, Mama Koku na Uncle Swedish Note TX pale anahakikisha kila kitu kinaenda sawa kabisa. So hii hapa ni video mpya kabisa ambayo unaitazama kwa mara ya kwanza kupitia Karata Mbili ya Dodoma TV, na sisi pia tunasepa. Bye bye. We out.